Kwa majina naitwa Shubert Mbakizao, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi madereva Tanzania. Nimewaita hapa kwenye ofisi kuzungumza nanyi mambo mawili matatu kuhusiana na changamoto zinazopatikana katika swala zima la usafirishaji Tanzania, hususani kwa madereva. Jambo kubwa kabisa ni kwamba nimewaita kwanza kulaani kitendo cha mwajiri wa kampuni ya Blessing Logistics alichokifanya kwa dereva wake Bwana Kubo Hussein aliyekuwa akiendesha gari namba T 948 DTJ ikitokea Ndola kuja Dar es Salaam. Bwana huyo aliomba ongezeko la mafuta ya lita 250 maeneo ya Iringa. Mwajiri wake badala ya kuongeza mafuta alitukana matusi makubwa ya kiudhalilishaji ambayo hayakubaliki kwa sheria za nchi yote. Na kwa sababu mmeisikiliza voice ya huyo mwajiri, na ninajua kwa maadili ya uandishi haiwezi ikapigwa kwenye chombo chochote cha habari, lakini mtakuwa ni mashahidi kwamba matusi haya hayawezi kukubalika kwa mtu aliyeenda na gari yenye thamani kubwa ya mamilioni alafu anazawadiwa matusi ya namna hiyo. Sisi kama viongozi ambao tupo kwa ajili ya kusimamia haki za madereva nchi hii hatuwezi tukakubaliana nalo hilo. Lakini jambo la pili, licha ya matusi makubwa ya nguoni akizitaja maeneo ya siri ya mama zetu, akimdhalilisha dereva huyu kwa sababu ameomba ongezeko la mafuta, bwana huyu alitamka kwamba licha ya kudai mafuta lakini atatoa milioni 10 kwa polisi ili kuhakikisha anamfunga huyu dereva. Na baada ya dereva kuleta taarifa za kutukanwa huko, tulimwelekeza aende akatoe taarifa kituo cha polisi Iringa. Kwa bahati mbaya alipofika polisi bosi wake akawa ameshapiga simu polisi pale. Kwa hiyo huyu alipofika kwenda kutoa maelezo ya kutukanwa na kudhalilishwa, aliwekwa ndani kwa maelekezo ya mwajiri wake huyo anayeitwa Bwana Awadhi Forward. Huyo Awadhi Forward alimwambia atanyanyua simu, atapiga simu Iringa na atamuongezea milioni 10 ili amfunge, na ndio kilichotokea. Kwa hiyo jambo lingine ninalotaka jeshi la polisi litueleze, iwe ni kwa IGP au kwa vyovyote vile mwenye mamlaka ya kipolisi kuzungumzia swala hili, atuambie ni kweli walipewa milioni 10 ili wamfunge dereva aliyekwenda kutoa taarifa ya kudhalilishwa au hawakupewa. Polisi watoke wazi wakanushe, na kama hawakukanusha, picha tunayoipata sisi kama madereva ni kwamba ni kweli polisi wamenunuliwa na waajiri kuwanyanyasa madereva, kwa sababu sasa imekuwa ni kawaida. Kampuni iko Dar es Salaam, dereva yuko Dar es Salaam, aliombea kazi Dar es Salaam na gari iko Dar es Salaam na mwajiri yuko Dar es Salaam, lakini anafunguliwa kesi Iringa, anashtakiwa Iringa. Tunataka kujua Iringa ina nini na hawa wasafirishaji. Kwa hiyo polisi watokeze, kwa sababu taarifa ilizunguka kwenye mitandao na polisi wanayo, lakini hawajakanusha kwamba mwajiri huyu hajatoa pesa kwao ili wamfunge huyu dereva, lakini mwajiri pesa anasema atatoa milioni 10. Kwa hiyo ili tuondoe hii dhana tulionayo sasa hivi kwamba mapolisi wamenunuliwa, tunataka polisi wajitokeze wazi, na kama hawakujitokeza wazi kusema, tutajua rasmi sasa kwamba maisha ya madereva yako hatarini, kwa sababu mwajiri anaweza akatoa pesa kiwango chochote anachotaka ili anyooshe dereva, kwa sababu kauli ya mwajiri huyu anasema atamnyoosha ili iwe mfano kwa watu wengine. Kwa hiyo kama mifano inatolewa kwa kutoa kiwango hicho cha pesa milioni 10 ili umtese dereva ambaye alidai mafuta ya shilingi milioni 1, unamuongezea milioni 10 badala ya kumpa mafuta ili alete gari. Kwa hiyo kazi yetu iko mashakani sana. Kwa hiyo mimi hilo lilikuwa ni jambo la pili ambalo pamoja na hayo tunataka jeshi la polisi lijitokeze, ama likanushe au lichukue hatua kwa mwajiri huyo. Lisipochukua hatua ama kukanusha, tutabaki na msimamo wetu kwamba polisi sasa wametekwa na waajiri.
Okay.
Ambazo tulichukua, ikumbuke kwamba huyu ni mwanachama wetu. Kwa hiyo hatua za kuchukua, kwa sababu hii ni jinai.
Kudaiana mafuta labda yametumika mengi au kidogo, inategemea taratibu zao za kazi. Lakini inapokuja swala la matusi na udhalilishaji au mwajiri kumpiga mfanyakazi, hiyo ni jinai, lazima ishughulikiwe kijinai. Kwa hiyo sisi kama chama tulimwelekeza mwanachama wetu aende akafungue kesi Iringa ili tuweze kumshtaki huyo mwajiri. Kinachotusikitisha ni kwamba baada ya kufika Iringa aliwekwa ndani na amekaa ndani siku 3 kwa mateso makubwa, na huyo bwana alimwambia atakaa kwenye baridi na kwenye sakafu ya baridi kali mpaka akome, na ndio kilichotokea. Kwa hiyo tumeshindwa sisi kuchukua hatua kwa sababu anayetakiwa kufungua kesi ya kulalamika ni yule aliyetendewa. Sisi tulikuwa ni kumwelekeza tu njia za kupita, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kufungua hiyo kesi, badala yake amewekwa ndani siku 3 kwa mateso makali sana. Labda polisi, kwa nini huyu bwana hawakwenda kumkamata kabla yeye kwenda kuripoti, wakamkamata baadaye kwenda kumshtaki mwajiri? Walikuwa wameambiwa nini labda?
Tunaona matukio kama haya yalikuwa yanatokea kwa madereva wa Tanzania kwenye nchi za wenzetu. Sasa yanatokea Tanzania. Nini kauli yako kwa wamiliki wa vyombo?
Mimi kauli yangu naweza nikasema wamiliki wa malori au wamiliki wa vyombo vya usafirishaji waliowaajiri madereva kwa mikataba iliyofuata sheria na haki za utumishi wafuate sheria. Wafuate sheria kwa sababu nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Kinachotokea sasa hivi ni kwamba sasa tumefika wakati, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa nafasi ya kuwa na utawala unaofuata sheria. Sasa waajiri wanatumia nafasi hiyo kuanza kufanya wanavyotaka, kuwachukua madereva wanavyotaka, wanafunga wanavyotaka, wanafukuza wanavyotaka, kwa sababu tu Rais ametoa nafasi ya kufuata utawala wa sheria. Na sasa hivi wameanza kulinganisha kipindi alipokuwepo awamu ya 5, matajiri hawakuthubutu kufanya hivyo. Sasa hivi matajiri wanafanya. Kwa hiyo matajiri wasitumie nafasi hiyo kuharibu jina la Mheshimiwa Rais au kuharibu malengo ya Mheshimiwa Rais kutaka kutupeleka kwenye nchi inayofuata utawala wa sheria. Badala yake wafuate utawala wa sheria, kwa sababu sheria sio rafiki sana, inaweza ikakugeuka siku moja na jinai huwa haifi. Kwa hiyo mimi niwaambie waajiri, niwaambie wasafirishaji, niwaambie matransporter wote katika nchi hii waheshimu sheria. Zipo njia nyingi. Wakati sisi tunapoamua kusitisha huduma kwamba tunataka haki 1 2 3 itendeke kwa madereva wetu, wanatuambia tufuate sheria. Yaani waajiri wanatuambia tufuate sheria, kugoma au kufanya vyovyote au kudai haki tufuate sheria. Lakini wao hawataki kufuata sheria, wanataka kushughulikia madereva wetu. Wanatukana, wanadhalilisha wanavyotaka kwa sababu tu wanayo pesa. Sasa kama watakuwa ni watu wa kuvunja sheria na vyombo vilivyoko vikatoa nafasi kwa hao wavunjaji wa sheria, kuna wakati utafika sasa tutaamua sisi kuchukua hatua ambazo zitakuwa sio nzuri kwa nchi. Kwa hiyo niwashauri na niwaombe matransporter wasione kwamba wamefaulu, bado sana.
Asante. Kuna swali lolote?
Hapo swali umeuliza kila kitu.